Langu ni Rachel Robert Masato na umri wa miaka 21, ni mshiriki wa mashindano ya Miss Kanda ya Ziwa 2019 nikiwakilisha mkoa wa Mwanza. Namba yangu ya ushiriki ni namba 5. Ili kunipigia kura Miss Photogenic, unaingia katika akaunti ya Instagram MissLakeZone_2019, una like picha yangu na comment hapo, utakuwa umenipigia kura. Sisi kama warembo tumebeba dhamana kubwa ya neno la safari hii, ama naweza kusema theme ya safari hii ya urembo ni heshima. Tunatunza heshima kuwakilisha jamii yetu ili jamii yetu iweze kujifunza kupitia sisi. Naweza kusema tu kingine katika Beauty with Purpose ama mrembo mwenye mategemeo na matarajio. Theme yangu ya mwaka huu naandaa project ambayo itahusu kuinua vijana walioko mashuleni katika vipaji vyao na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo ningeomba ushirikiano wenu. Mimi kama Miss ambaye nawakilisha pia Mwanza na nategemea kuwakilisha kanda ya Ziwa katika mashindano ya Tanzania, naomba ushirikiano wenu bega kwa bega ili nikamilishe project yangu. Karibuni siku ya tarehe 2 usiku atapatikana mrembo wenu.
Jina langu naitwa Susan Faustin Lusega, ni mshiriki wa Miss Kanda ya Ziwa mwaka 2019 2020, nikiwakilisha mkoa wa Shinyanga.
Umejiandaaje na mashindano haya ya Miss Lake Zone kwa mwaka huu kwa ushiriki wako?
Nimejiandaa vizuri na mashindano ya Miss Kanda ya Ziwa kwa sababu naamini mimi ni mrembo na nina vigezo vya kushinda na kuwa balozi mzuri wa kanda ya Ziwa kwa ujumla na kufikia katika kambi ya Miss Tanzania.
Kwa majina naitwa Jacqueline Charles Kiumba, nawakilisha mkoa wa Kagera, ni mshiriki wa Miss Kanda ya Ziwa 2019, ni mshiriki nambari 18. Malengo yangu na kwa nini nimeamua kushiriki mashindano ya urembo mwaka huu. Kwanza kabisa ni kitu ambacho nakipenda na iko ndani ya damu. Yaani ni kitu ambacho ni moja ya ndoto zangu nilichokuwa nakiota siku moja na mimi nije kuwa Miss, nishiriki mambo ya urembo. Na namshukuru Mungu nimefanikiwa, nimethubutu na nimeweza kushiriki mashindano ya urembo na kufikia hatua hii niliyofikia siku ya leo. Ushindani ni mkubwa kiukweli kwa sababu unapoongelea Miss Kanda ya Ziwa inajumuisha mikoa mitano na kila mkoa au kila warembo waliokuja katika hiyo mikoa kiukweli wamejipanga vizuri, lakini kiukweli na mimi pia nimejipanga vizuri na naahidi na mkoa wangu wa Kagera kwamba nitafanya vizuri kwa kuwa nimejipanga pia na nimesikiliza walimu wangu, nimejifua vizuri katika mazoezi, kwa hiyo nitafanya vizuri, wasiwe na hofu katika hilo.
Kwa majina naitwa Roda B. Nyawela, nina umri wa miaka 21, ninawakilisha mkoa wa Mara, ni mshiriki wa Miss Kanda ya Ziwa mwaka 2019 2020. Namba yangu ya ushiriki ni namba 12. Matarajio yangu katika haya mashindano ya Miss Kanda ya Ziwa ni ili niweze kushinda na kutwaa taji la Miss Kanda ya Ziwa 2019 2020 itakaonipa nafasi ya kwenda Miss Tanzania na kufanya vizuri kule, ambapo nitarudi kusaidia jamii yangu kuhusu swala zima la unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia ni tatizo kubwa katika jamii yangu kwa sababu watoto wa kike wamekuwa wakinyanyapaliwa, mara nyingi hawaendi shule, wanasomeshwa vijana wa kiume peke yao na watoto wa kike wanaachwa nyumbani. Lakini pia watoto wa kike wamekuwa wakikeketwa na kuzuia na kusababisha vifo vingi. Lakini pia wanawake wamekuwa wakinyanyasika, wanafanyiwa vitendo vya ajabu.
Kwa majina naitwa Neema Haruna Ismail, nina umri wa miaka 18, ni mshiriki Miss Kanda ya Ziwa 2019, nawakilisha mkoa wangu mzuri, mkoa wa Simiyu. Ni mshiriki nambari 7 na nimeamua kushiriki mashindano ya urembo kwa sababu nataka kuitangaza Tanzania, nchi yangu, nataka kuitangaza mataifa mengine. Na pia napenda kuwakaribisha watu wa kanda ya Ziwa, watu wa mikoani kuja kushuhudia siku ya tarehe 2, siku ya Ijumaa. Mahali ni Bundasliga, maeneo ya Nyasaka, kuanzia saa 2 mpaka asubuhi. Warembo wote tutakuwepo pale, tutajichua, tumejiandaa vya kutosha. Kwa hiyo tunawaahidi kwamba mfike pale muweze kuona mambo yalivyo moto. Karibuni, urembo ni heshima.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.